Naivasha ni ukumbusho wa mwaka 2007, miaka miwili baadaye. Ndizo picha zilizoko akilini mwa David Kilu.
Nimejifunza mengi kwa sababu boti yako ilipochomwa.
Aliishi na familia yake katika ziwa Naivasha siku 4. Ziwani akaamua kuishi na wanyama badala ya binadamu.
Tulikaa kwa ziwa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Kwa ziwa tulikuwa tuna survive kwa kutumana nje, watoto wanaenda wananunua chakula because sisi hatukutaka kujiexpose.
Siku hizo akikesha na kushinda ziwani, ndani ya ziwa akazingirwa na viboko, na nje ya ziwa nyati, na upande ule mwingine ilikuwa binadamu wenye ari ya kutaka kumtoa uhai. Na hata tunapoandamana na yeye ziwani, tunakumbana na viboko na hofu kututawala. Na kinachotujia akilini ni jinsi uhasama ulivyotanda nyakati za uchaguzi, kiasi cha Kilu kutoroka binadamu wenzake alioishi nao kwa muda wa miaka 30, na kosa lake ni ukoo wa kabila la Luo na kuishi eneo la Naivasha.
Eneo hiyo ina viboko na nyati, lakini kwa wakati huo kutokana na ile wasiwasi ilikuwa hazikuwa tisha sana.
Siku 4 baadaye akaokolewa na raia wa kigeni kwa kutumia ndege aina ya helikopta ya kusafirisha mizigo, lakini ikambidi tena kuhatarisha maisha ya familia yake.
Akaniambia Naivasha tumefika. Uwanja itabidi. Huyu mzungu akatuambia kwamba anasikitika hawezi tuchukua sisi wote katika ile ndege kwa sababu ni hizi ndege ndogo za kubeba watu tano. Unless kama nimekubali kuchukua hiyo risk to fly at our own risk. Nikamwambia kulingana vile tumeshateseka, sioni kama ni jambo kubwa. Watoto wakaweza kuwekwa katika ndege, kuna ile sehemu, hizi ndege ndogo kuna ile sehemu ya kuweka bags na vitu vingine. So watoto wakawekwa pale nyuma ndio tuweze kutoshea kwa zile vitu.
Lakini akarejea tena mwaka huu eneo hili la Naivasha akidhani kumekuwa na hali ya maridhiano na Wakenya kusahau uhasama. Anatuelekeza eneo hili, anatufahamisha mashinani uhasama bado umetanda.
Wakati iliteketezwa ilikuwa haswa nishairekebisha na nikauzia watu wengine, lakini ilipoelekea sehemu ambayo ni kusini mwa ziwa, wale wavuvi haramu walidhania bado ningali naimiliki.
Uharibifu anaosema ulitekelezwa na kundi haramu, na hapa anaelezea jinsi makundi haramu yanavyotumiwa na wanasiasa. Anasema licha ya viongozi fulani kudaiwa kufadhili makundi haya, hakuna hatua iliyochukuliwa. Na licha ya makundi kama vile Mungiki kuonekana hadharani kupigia baadhi ya wanasiasa debe na baadhi ya wapiganaji kujitokeza wakati huo wa ghasia za baada ya uchaguzi, serikali bado imekunja mikono.
Wanasiasa wetu wanafurahia sana wakati hawa vijana hawana kazi, wanaweza kuwatumia katika njia rahisi sana.
Na kulingana na yeye, katika maeneo ya mashinani uhasama bado unaendelea na wala hakuja kuwa na maridhiano, na wanasiasa wanaonekana kusahau haraka.
Yale mambo ambayo wanafaa wafanye ndio kusitokee matukio kama haya siku nyingine, wamesahau. Siku baada nyingine unasikia wakijadiliana vitu ambavyo kidogo inarudisha watu katika mawazo yale mambo yamefanyika. Sioni kama wanasiasa kuna jambo wameweza kujifunza, ijapokuwa wananchi wenyewe naona wamejifunza mengi kutokana na yale yalifanyika. But kwa wanasiasa ni kama biashara tu kama kawaida. Wamerudi wamesahau mazungumzo yao katika televisheni siku baada nyingine, unapata tu ni mazungumzo kabla ya uchaguzi mwaka jana.
Na kutokana na aliyoshuhudia, anasema licha ya Kenya kuwa na watu milioni 33, ndivyo Wakenya wamejigawanya katika mamilioni ya vikundi vilivyojawa na chuki za kikabila, na kila anayeishi katika eneo hili wa kabila tofauti amezingirwa na hali hiyo ya migawanyiko na mipaka ya ukabila, na suluhisho bado halijapatikana.
Na watu wengine bado wako na chuki na fulani.
Justice haijafanywa.
Na hata jua linapotua eneo hili la Naivasha ni kana kwamba Kilu na jamii yake kutoka mkoani Nyanza nasubiri kuhama tena jua litakapochomoza kwa uchaguzi wa mwaka 2012. Purity Mwambia, KTN Leo, Naivasha.